Habari wapendwa wangu na karibu sana sana kwenye channel hii. Mimi naitwa Anna Claire Shija na mara zote kwenye hii channel huwa nawaletea content zinazohusiana na mambo ya maisha, mafanikio, maendeleo, lakini pia tunapeana fursa mbalimbali na kushirikishana mambo ambayo kwa namna moja au nyingine yanaweza kutupa mafanikio katika maisha yetu, yanaweza kutupa maendeleo, yanaweza kutufanya tuweze kupiga hatua kutoka hatua moja na kwenda hatua ya juu zaidi. Na kukaribisha sana wewe ambao umeamua kuclick na kutazama hii video, ninakushukuru sana kwa kuamua kufanya hivyo. Asante sana kwa wewe ambaye unarejea mara nyingine, na kama wewe ni mara yako ya kwanza, basi naomba tafadhali utakapomaliza kutazama video hii uclick kwenye button ya subscribe na kuweka notifications on, ili kila ninapo share videos basi uweze kupata wasaa wa kuweza kufahamu kuwa nimeshare na uweze kupata ujumbe ambao nakuwa nimeshare kwa wakati husika. Video hii inakuja kwa udhamini wa vitabu vyangu viwili vipya ambavyo kimoja kinaitwa Mawazo ya Biashara na Fursa za Uwekezaji Tanzania, ambapo kupitia kitabu hiki utapata zaidi ya mawazo 200 ya fursa mbalimbali za uwekezaji katika mazingira yetu ya Tanzania. Lakini kitabu kingine kinakufundisha namna ambavyo unaweza ukaagiza bidhaa katika nchi ya China kwa gharama nafuu sana, lakini vile vile kwa usalama. Kinakufundisha hatua kwa hatua namna ambavyo unaweza ukaagiza bidhaa aidha kwa matumizi yako binafsi au ukaagiza bidhaa kwa ajili ya kuanzisha biashara yako ya aina fulani. Na kukaribisha sana kupata nakala za vitabu hivi. Nitaacha namba hapo kwenye comment ama kwenye description box ili uweze kuwasiliana nami na kuweza kupata nakala yako. Bila kupoteza wasaa, naomba tuende moja kwa moja kwenye video ambayo nimeandaa kuizungumzia, topic ambayo nimeandaa kuizungumzia kwa siku ya leo. Nataka niwasimulie kisa ambacho mama mmoja ameshare nami, ambacho tutapata cha kujifunza na kuongeza kitu kwenye maisha yetu. Kuna mama mmoja ambaye yeye alizaliwa katika familia yenye uwezo tunaweza kusema wa hali ya chini. Walikuwepo watoto kadhaa, watoto kama 6 hivi ambao walizaliwa kwenye familia hiyo ya baba na mama. Mama alikuwa ni mkulima, baba pia alikuwa ni mkulima, kwa hiyo uwezo wao ulikuwa si mkubwa sana. Lakini hawa wazazi wake baba na mama walikuwa ni watu ambao wanapenda sana maendeleo. Kwa hiyo walijitahidi sana kupambana katika huo ukulima wao wa kutumia jembe la mkono ili mradi waweze kupata mafanikio walau ya kiwango fulani. Waliweza kufanikiwa kuweza kumiliki baskeli, kuweza kumiliki fanicha za nyumbani na kwa kiwango fulani kuweza kumudu mahitaji ya kila siku kwa ajili ya watoto wao na kwa ajili ya wao wao wenyewe. Lakini kwa bahati mbaya sana, kabla hawa watoto wao hawajaweza kuwa wakubwa wa kutosha kuweza kujitegemea, yule baba mwenye nyumba alifariki. Baba mwenye nyumba alifariki akimwacha mama akiwa peke yake na watoto ambao bado ni wadogo, wanasoma shule za msingi, hawajafika katika kiwango chochote cha kusema wanaweza wakajitegemea. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa, ilikuwa ni huzuni kubwa. Na kwa bahati mbaya sasa, hawa kwa sababu walikuwa wanaishi katika mazingira ya kijijini. Mazingira ya kijijini kama ambavyo wengi tunafahamu, watu wengi bado wana zile mila na desturi ambazo ni za kumkandamiza mwanamke, kumwona mwanamke hana thamani, kumwona mwanamke hastahili kumiliki mali au kumiliki kitu chochote kizuri na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo kwa kutumia mtazamo huu, baba mkubwa wa huyu mzee aliyefariki aliingia kimabavu katika kupora, mimi naweza kutumia neno hilo, kupora mali za marehemu kutoka kwa familia yake na yeye mwenyewe kwenda kujimilikisha, ikiwemo mashamba, ikiwemo baskeli aliyokuwa anamiliki na hata vitu mbalimbali vya ndani. Yule baba mkubwa alipora vile vitu vyote na akajimilikisha yeye, akiamini kabisa kwamba mwanamke yule shemeji yake aliyebaki hai hastahili kumiliki vitu hivyo, wala watoto wake hawastahili kumiliki vitu hivyo.
Sasa huyu mama yeye akaumia sana moyoni mwake, kwa sababu akaona bado walikuwa na maisha ambayo sio ya hali ya juu, lakini sasa wakazidi kudidimia zaidi, kwa sababu hata kile kidogo ambacho walikuwa wanakimiliki baba yao mkubwa amekuja na kukinyang'anya. Na katika nyakati hizo unakuta kulikuwa watu wengi hawana ufahamu ama uelewa mzuri wa masuala ya kisheria ya kusema kwamba mtu atakwenda hata kushitaki au itafunguliwa mirathi ili mali za marehemu ziweze kugawanywa sawasawa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hakukuwa na namna yoyote ya kusema kwamba kuna ambaye alijitokeza kuweza kupambana na huyu baba mkubwa kusema avirejeshe hivyo vitu kwa ajili ya matumizi ya familia. Kwa hiyo waliishi kwa shida sana, ila ambacho huyu mama aliapa wakati huo akiwa bado ni binti mdogo, alisema yeye atasoma kufa na kupona ili ahakikishe kwamba anakuja kupata kazi nzuri, anapata uwezo wa kuweza kumsaidia mama yake pamoja na ndugu zake wadogo zake atakapokuwa amekuwa mkubwa. Kwa hiyo alipambana sana katika kusoma, alipambana sana katika kutafuta mafanikio, alipambana sana katika kufanya kazi. Kwa hiyo wakati mwingine akitoka shule inabidi ndio hivyo aende kufanya vibarua vya kulima kwenye mashamba ya watu wengine, ili kupitia ule ujira basi unaweza kupata uniform, wanaweza kupata hivi. Mama yule naye akapambana, akaanzisha kibiashara kidogo hapo, atakaanga maandazi, atakaanga mihogo, basi hivyo hivyo kwa anapata shilingi 2-3, uniform zimetoboka. Lakini kitu kikubwa ambacho aliamua huyu mama kukishikilia ni elimu, na kwa bahati nzuri Mwenyezi Mungu alimsaidia akaweza kusoma, akafanikiwa. Baadaye akapata wafadhili ambao wakamsaidia, kwa sababu alikuwa anafanya vizuri sana katika masomo, wakamsaidia akaweza kuendelea na masomo ya chuo kikuu, akamaliza, akawa amepata kazi, akaanza kusaidia ndugu zake, kuwashika mkono wengine ambao hawakuwa vizuri sana kielimu, akaweza kuwapa mitaji kidogo ya kuweza na wao kusimama, kuweza kupata mafanikio. Sasa katika upande wa pili wa huyu baba mkubwa, kumbuka baba mkubwa ndiye aliyepora mali za marehemu, hakujali familia inaishije, hakujali familia itaendeleaje. Yeye aliamua kupora hivyo vitu kwa sababu aliviona ni vya thamani na ndio mali alizokuwa anamiliki marehemu, akaamua kujimilikisha yeye. Aliona amefanya kitu kizuri na cha faida kwake. Lakini maisha yalivyoendelea, huyu baba watoto wake wote, hakuna yoyote ambaye aliweza kupata msimamo mzuri wa maisha na akawekewa mfano kwamba amepata mafanikio. Hakuna hata mmoja. Lakini kwa wale ambao waliwakandamiza, kila mmoja ana msimamo wa maisha, ana mafanikio ya kimaisha, anaweza kusema yuko sehemu fulani, anafanya shughuli fulani ya maendeleo na maendeleo yake yakaonekana. Kwa hiyo baba mkubwa, kwa bahati mbaya, kutokana na hiki kitendo kibaya alichokifanya, alijikuta ameingia katika changamoto kwa sababu haoni mtoto yoyote akipata mafanikio. Watoto wake wa kike kila mmoja aliishia kupewa ujauzito akiwa yuko nyumbani, na hiyo isitoshe akawa hawana msimamo wowote, hawakufanya vizuri katika masomo, hakuna shughuli yoyote ya maana wanaoifanya. Yani hakuna yoyote ambaye anaweza kusema anajivunia kama mtoto wake kwamba amepata mafanikio. Sasa hii inatufundisha nini au inatuonyesha nini? Kwamba tusifanye vitu ambavyo vinaweza kutuletea laana katika maisha yetu. Katika wakati ule baba anapora zile mali, hakujifikiria mara mbili kwamba hiki kitendo ninachokifanya ni cha dhulma na hakifai hata mbele za Mungu, kwamba Mungu anaweza kaamua akaniadhibu kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo yeye hakujali hilo, hakujali maisha ya watoto wa mdogo wake ambaye amefariki. Ungetegemea kwamba yeye angekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba hii familia inaendelea kusimama hata pamoja na baba kutokuwepo duniani, lakini yeye alifanya kinyume chake, na matokeo yake sasa, kwa bahati mbaya, wamekuja kulipa hiyo gharama watoto wake. Kwa hiyo yeye anaishi maumivu ya matendo ambayo yeye aliyafanya dhidi ya watoto wa mdogo wake. Kwa hivyo tunavyoishi katika maisha yetu ya kila siku, ni vyema tukajitahidi kuwa watu wenye nia njema wakati wote, kuwa watu wenye kutenda haki wakati wote. Wakati mwingine hata mtu anaweza kuwa yuko katika nafasi fulani ya kufanya maamuzi, lakini akafanya maamuzi ambayo ni ya kuwaonea watu wengine.
Huku akijua kabisa anafanya uonevu, ili mradi yeye kupitia uonevu huo anaona yeye labda atapanda, hadhi yake itakuwa nzuri zaidi, au atapata cheo zaidi na kadhalika. Anaamua kufanya maamuzi ambayo si ya haki. Lakini mwisho wa siku, siku zote vitu vya namna hii huwa vina gharama ambayo ni lazima mtu atailipia, hata kama umepita muda kiasi gani. Kwa hiyo sasa tujitahidi kutenda haki, tujitahidi kuwa wema, kwa sababu hii dunia si ya kwetu. Hii dunia ni ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ameweka utaratibu wake ambavyo tunapaswa kufuata katika kuishi kwenye maisha hapa duniani ili yaweze kuwa ya amani na yaweze kuwa ya utulivu. Ukienda kinyume na utaratibu huo, lazima utakutana na changamoto kama ambazo huyu baba mkubwa wa huyu mtu alikutana nazo. Kwa hivyo nimependa kushare hii story na nyinyi ambayo itazidi kutujenga sisi katika maisha yetu ya kila siku. Inawezekana usiwe umedhulumu watoto wa baba yako, wa mdogo wako, lakini inawezekana ndio kama nilivyosema, ukawa una cheo ukakitumia vibaya katika kukandamiza wale wa chini yako. Inawezekana ulikuwa kwenye nafasi ya kumsemea mtu vizuri, lakini kwa makusudi ukamsemea vibaya ili aweze kuharibikiwa. Inawezekana ulikuwa kwenye nafasi ya kuweza kumsaidia mtu, lakini badala yake hukutaka kumsaidia, bali ukaendelea kumkandamiza. Haya yote tunajikuta kwamba mwisho wa siku tutakuja kuyalipia. Ndio maana kuna msemo unasema, kila unachokifanya iwe ni kizuri ama ni kibaya, unajitendea wewe mwenyewe. Yaani utakuja kuona gharama ya matendo yako kadiri maisha yako yanavyozidi kwenda. So tujitahidi kuwa positive, tujitahidi kuwa watu wema, tutende yale yanayopasa kutenda. Kama umependa video hii, naomba uipe like, share na watu wengine, nipe mawazo yako. Nini ambacho unafikiria, nini ambacho umejifunza, nini ambacho ungeweza kuongezea. Na mpaka wakati mwingine tena, mimi siku zote nawatakia mafanikio. Bye.